Mashabiki wako ambao wanaenda kukuwakilisha dhidi ya Nampepeche.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu tangu kutoka kwenye mechi niweza kupata cutting kidogo, lakini nashukuru Mungu nikaweza wakati nimeweza kupona na nimeweza kufuliza na mazoezi, nimeweza kupata tena mechi. Napenda kwamba washabiki wangu wa boxing, washabiki wa familia ya Cheka kwamba niko safi, niko fit kama hivyo na mechi iliyopita. Nashukuru makocha wangu wote waweza kunisimamia vizuri kuanzia mwanzo mpaka hivi mwisho tupelekea kwenye kupima.
Cheka, tutegemee ushindi raundi ya ngapi?
Siwezi kusema ushindi raundi ngapi kwa sababu tangu nafundisha boxing, kusema kweli sijawahi kufundisha jinsi ya kupiga knockout. Yeye nimefundisha jinsi ya kucheza boxing. Akikaa vizuri basi nitampiga knockout. Akikaa vizuri nitampiga knockout, lakini sijafundisha knockout hata siku moja. Ila akikaa vizuri nitampiga knockout tena nzuri tu.
Ujumbe kwa mpinzani wako kesho, umemwandalia nini yani?
Mwandalia kichapo kwa sababu kichapo ni kitu muhimu upande wake, bado awe na adabu. Unajua watoto wadogo wadogo anakaa huko maskini kosa amezeeka, amezeeka. Sio kuzeeka. Unajua Simba anazeeka na makali yake, lakini mimi bado kijana, ila nitamuonesha boxing na ujumbe na umfikishia akafikishia ndugu zake, sababu anataka sasa tuongee, ila nataka nimfikishia ndugu zake kwamba naenda kupigana na mtu. Yaani sio mtu naenda kupigana na mtu au piga nao wote ni watu ambao ni wa kawaida, ila naenda kupigana na mtu, naenda kumchapa. Yaani kichapo kiko pale pale, nitamchapa tu, yaani kumchapa akipingiki ni kitu ambacho yani kumchapa ni kitu ambacho kipo, yani kipo nacho kama sasa nilofanya.
Kosi, katika pambano la mwisho kabla ya hili unaenda kucheza na Issa Nampepeche, ulisema kwamba umepata hamasa ya kurudi tena kwenye boxing. Kitu gani kilichokuweka kando boxing kabla ya kucheza na Gariatano?
Unajua mimi ni mfanyakazi. Nimeajiriwa. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa nipo kazini. Kwa hiyo unajua kazi zetu, kazi unajua ngumi zina mwisho. Ila lazima ufanye kazi. Sasa ukishafanya kazi wakati unaenda boxing huko umeajiriwa, utakuta haya enda boxing yako, nikishazeeka wanangu watakula nini? Nitakuwa balaa baadaye, nitakuja kushika shika mashati na watoto zangu, baba alifanya nini? Lakini nashukuru Mungu, bosi wangu mpya amekuja, ameweza kuniruhusu nicheze boxing kwa wakati.
Kwani ngumi haitoshi mikataba mnayosaini?
Unajua ngumi zinatosha sawa, lakini naangalia na ngumi kwa sababu utapata hela design gani? Angalia hela unaopata. Ngumi zina mwisho, ngumi inapigana miezi baada ya miezi, kisha miezi wanangu watakula hela ngumi milioni 10, milioni 5, 6, haifanyaje? Hainikizi pale mbele na watoto wangu wanasoma international school. Sasa itakuwaje? Mimi nalipa kodi nyumba nzima, itakuwaje? Nashukuru.
Kesho kazi anao anaongea sana CosmasCheka. Anaingia jina, alafu jina yenyewe hana maajabu yote. Au vipi bwana, kesho niko ndani, kesho atafurahi. Niko vizuri, nimejiandaa vizuri, mashabiki zangu wote watafurahi. Au vinampiga vizuri CosmasCheka. Hata maliza raundi. Kazi kazi.
Kambi yako unajifua wapi?
Kwa bibi yetu Mwananyamala Kisiwani. Ya, kambi ngumu, kazi kazi yani. Lazima akae.
Umesikika ukisema kwamba CosmasCheka anaendekeza sana starehe. Kwa namna gani unaenda sasa kudhihirisha mbele ya umma wa Tanzania katika pambano?
Ya. Kesho ndo watu wataona na kesho watu watafurahi. Naonyesha kama kweli kesho CosmasCheka asubuhi na mpiga kelele mapema sana. Naongea hapo watu wanasikia kesho CosmasCheka atafurahi.
Baada ya ushindi huu sasa, endapo ukipata kufanikiwa kama unavyoahidi, yapi utaenda kufanya?
Yeah. Yeah. Nitazidi kufanya mazoezi kwa bondia wote atakatokea mbele yangu mimi naruka naye sababu bondia na bondia au bondia atakatokea mbele yangu nacheza naye ni kazi kazi.
Tambo za Cheka kwamba wewe ni kijana mdogo kwenye boxing na unakwenda kula kichapo kesho, nazungumziaje hizo?
Mimi napenda kumwambia mimi si bwana mdogo, nataka nimoshe kesho kama mimi bwana mdogo damu changa anachemka hivi, wewe si mzee. Sasa kesho atafurahi. Ya mimi kijana leo damu inachemka, kesho nampiga keo mbaya CosmasCheka.
Yeah.
Yeah.
Mpinzani wako amesema kwamba kesho anatarajia kupata ushindi mapema kabisa, japo amesema kwamba hajafundishwa KO, lakini kesho atapata ushindi mapema. Kwako ipoje? Raundi ngapi tunaweza tukapata KO?
Kesho CosmasCheka tumaliza raundi. Sijasema ndio ngapi, sema kina sasa mitego yangu kuja kakaa. Ya, yani kesho atafurahi CosmasCheka. Na kina sasa mtego wangu zani muda wote ndio wote atafurahi. Mapema sana asubuhi. Ya, Cosmas ni babu asubuhi.
Chawa.
Ya.
Chawa.